Ni ajeni majamaa. Lakini hii story ya Pastor Ng'ang'a ni ukweli kweli? Ati sisi Mungu anatupenda sana. Tunakula ugali ya muhogo ndio maana hatukufi. Ukweli? Juu nimeona akiwaambia wazungu ati wanakufa kama kunguni, walikuwa wanajifanya ati sisi tulitoka forest. Hebu acha tumsikie venye anasema. Mimi maneno yake siyaamini. Ai.
Ulionaje kule kwa wasomi wale ambao wanasema Afrika sisi ni nugu, tumetoka msituni tukaanza kuongezeka. Wao wanakufa ngapi? 50,000. Ukigawanya kwa 50 countries, every country is 10,000.
Na Pastor Ng'ang'a, wewe unasema 50,000. Na hii maneno ya Ruto ya kuleta mahindi kutoka nje hii. Raila amezungumzia hiyo maneno sio mzuri. Wewe huoni vizuri kama huoni vibaya kama tunaenda kukufa? Jio maneno ni mbaya sana. Mahindi ya GMO. Ah, mimi siamini. Raila, unaambia nini watu?
Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje, ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. GMO.
Na bwana Raila, unaongelea mahindi ya GMO, kwani iko na disadvantage gani? Hebu tuambie. Juu Wakenya wengi waelewi GMO inaleta nini?
Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida.
Wa, ishindwe. Shida gani kwani?
Wanaume wengine watapata matiti. Wakina mama watapata makende.
What? Tabia mbaya. Hebu tukimbie twende.
A few moments later.
Alafu baba Raila, Atwoli huyu kwani ni rafiki yako kweli? Si mimi nilikuwa najua mnakula sahani moja. Mnamega kwa sahani moja, mnatonga kwa sahani moja. Alafu anakuruka saa hii. Amekuacha kwa giza na kwa baridi. Huwezi sema kakitu Atwoli. Ai, mbona umeumiza mwenzako hivyo?
Sasa mimi unataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi? Wale watu wako kwa maandamano, Oparanya alikuwa governor hapa, sasa hana ofisi. Martha Karua hana ofisi yeyote. Kalonzo Musyoka hana ofisi yeyote. Wale watu wako na baba wanataka majina yao wakitembea na baba wawe current. Baba mimi ni shemeji yangu. Na nilisema juzi, I am not competent to advise him. Because mimi nafuata yeye mara pili. I'm also not competent to advise Ruto because Ruto ni mtoto kwangu na alitushinda, tulikuwa tuko wapi?
Kwani Raila, hawa watoto wako kwani wapakulingi chakula yako? Hata hujui matunda ya ODM. Ah, mbona wanakuruka hivyo? Ni kama kwako kuna njaa. Wacha waende penye watashiba.
Yaani sasa imekuwa kama ile chama ya Abunuwasi.
Sasa unaona mpaka wanachukua chama yako kama ya Abunuwasi. Juu hauwalishi.
Ukubaliwi kuuliza swali. Ukiwa na maoni tofauti ni makosa. Ukijaribu kuuliza swali unafukuzwa. Sasa hii ni nini?
Dunia ni ngumu.
Akifanya ukarabati na kina William Ruto, hawa ni kama watu ya kuiba ng'ombe. Lakini wizi ya Raila ni mwizi kama wasukuma.
Bwana Raila, kumbe unaibanga vitu ndogo ndio maana usibishi watu wako. Sasa vitu gani unaenda kuiba? Watu wanaiba mamilioni kwa bank, wanaiba vitu kubwa ndio maana hata wafungwi. Wanataka kuiba vitu kama sukuma, kuku. Sio vitu hata watakufunga wewe. Ndio maana hata wanakukimbia. Hebu changamka. Chanuka.
Hii chama wakati tulianzisha ilikuwa chama ya demokrasia. Sasa imekuwa dini ya sanamu. Usipoabudu mtu fulani unakimbizwa. Usipofanya hii unafukuzwa.
Tena mambo ya kuabudu. Ehe. Aki usilete stories za Shakahola tena. Na umesikia Pastor Mackenzie venye amefanya watu wake. Na nataka kufa sahi. Mimi mambo ya kuabudu nimekataa, siendi kanisani. Kwanza sadaka sina ya kutoa. Ati watu nyinyi. Mnatafuta kufa. Sasa mkae kwenu, muombe kwenu.
Wewe unakaa kwa nani? Huko. Unakaa na nani huko? Unakaa na huyu? Mko watu wangapi huko?
Umefunga wewe? Umefast?
Eh?
Umefunga?
Kufunga.
Tangu lini?
Nilifunga toka kitambo sana.
Uko na siku ngapi tangu ufunge?
Siku 40.
Umefunga siku 40?